Asante sana mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Maisha Mwanachuo. Tumepata nafasi leo hii ya kuweza kutembelea Muslim University of Morogoro. Kwa majina unaitwa nani kaka?
Kwa majina anaitwa Fahad Masimbangwe, ni mhitimu wa shahada ya Bachelor of Science with Education.
Umejipangeje na maisha ya kitaa kaka?
Maisha ya mtaani najua kuna changamoto nyingi, kwa hiyo nimejipanga kwenda kukabiliana navyo vilivyo. Naamini kwamba hata kama maisha ya hapa chuoni ni tofauti na maisha ya mtaani, kuna vitu vichache ambavyo nimevipata hapa chuoni nitakwenda kuvitumia mtaani. Na pia kwenda kuongeza skills nyingine za watu huko mitaani, kukaa kujifunza na watu ambao tayari wanaojua mtaa, kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali ambao wamefanikiwa huko mtaani. Naamini tutakwenda kushirikiana, nitafanya vizuri naamini.
Lakini vipi, ulikuwa na mategemeo gani vile ulivyokuwa umemaliza na mpaka hii hatua ya kufikia mahafali ambayo umekuja kuyafanya? Mategemeo gani ulikuwa unakuwa nayo kwamba ndani ya hii miezi mitatu nitakuwa nimefanya kitu fulani na kitu fulani na umefanikiwa pia?
Mategemeo ambayo nilikuwa ninayo katika kipindi hichi, kwa sababu nilikuwa sipo hapa, nilitoka nilikuwa nyumbani. Mategemeo makubwa ni kwamba nirudi hapa nije nishirikiane na wenzangu hapa na nimefanikiwa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ni changamoto gani ambazo umeziona baada ya kumaliza kupata?
Kwa kweli tangu nimeanza kumaliza chuo nimekaa mtaani, kuna changamoto mbalimbali kidogo. Maisha mtaani magumu, nafika kule kuna tatizo hivi na hivi. Mwanzo unakuta kuna wengine wazazi hawakushirikishi kwa sababu unasoma, anajua anaweza kukuchanganya, lakini unafika kule sasa kushakuwa pati ya familia, ina maana ni mtu atakwambia bana, hapa kuna hili, kuna hili, kuna hili, sasa kuna hili, hichi kitu ambacho sikuzoea kwa sababu ni muda mrefu nimetumia katika elimu. Sasa ninaporudi mtaani sasa kwenda kuyaface maisha mapya mtaani kidogo kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yananichanganya.
Sasa ongea na machi
Na kama hivyo mtu matatizo
yupo nilikuwa na Madam Bahati hapa.
hapa na pale, unauliza kitu pale fanye nini, tofauti na huko unakaa unasoma unafanya mambo mengine, unakaa unasoma, lakini mtaani kidogo.
Vipi, umejipangeje kwenye swala zima la
Swala la ajira kwa kweli nategemea, kwa sababu kila mtu anasoma anategemea kwamba mwisho wa siku ataajiriwa.
Toaleti. Eh.
Kwa hiyo na mimi pia ni mmoja wao, kama mtu ambaye nasoma mpaka nikamaliza, kwa kweli nilikuwa nategemea, ila naamini kwa sababu swala la ajira ni swala la bahati, sio kwamba lazima tukitoka hapa tuende tukaajiriwe. Kwa hiyo natamani lakini pia sio kwamba labda tuseme nikaenda mtaani nikakaa moja kwa moja nikae nisubiri ajira. Kama naweza nikapata fursa pia naweza nikajiajiri mwenyewe.
ikitokea umeajiriwa unatamani
Braza, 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 braza. Mbona
Swala sasa
nani? Naambia amalize bwana. Nawahi mwanangu.
lakini ile unayowaza kichwani, yani kwamba kiasi fulani
ninawaza kichwani.
ngapi, itaje hiyo?
Braza, maliza, maliza jamangu.
Inawezekana labda ikawa hemu hivyo, na kila mtu anapenda pesa mfukoni. Kila mtu anapenda afanye kazi ipate pesa nyingi. Kwa hiyo matarajio yangu kwa kiasi ya yani kwa uhalisia wa maisha sasa hivi ya Mtanzania, ili uishi vizuri, fanya kazi kama kufanya kazi na majukumu ya nyumbani na nini, ni lazima kwanza uanze kulipa kwanza ndio unaishi vizuri.
Ni milioni.
Huo ndio ukweli, ili uishi vizuri mambo kwa hapo mengine chini hapo sasa ndio hivyo tunakuwa tunasaidiana
Braza, maliza, maliza, nawahi.
Wewe shughuli ishaisha watu waone ulikuwa na kiappointment fulani hakiko sasa.
tunaungana, lakini ili kwa sababu maisha sasa hivi yalivyo, ili mambo mengine yaende,
Wewe shughuli kama hizo usitegemee, achana nazo kabisa.
ila sio kwamba labda tuseme kwamba nirudi mtaani sasa mtu akwambie bana kuna kitu fulani nimewezesha kwa kila hapa, mimi hapa na kitu fulani, ni kitu ambacho natamani.
Umeona si wazee tumetulia, tunaacha kwanza mazuri. Furaha ikishaisha ndio unaweza kusema acha tukakate keki.
Ushauri wako kwa wale ambao wamebakia, neno lako la mwisho.
Vipi?
Ushauri wangu kwamba wamebakia wajitume, wajaribu kutafuta fursa mbalimbali, kwa sababu chuoni kuna fursa nyingi sana.
Kwa hatua ni
Mimi nimekaa hapa ni sana, kwa hiyo wajitahidi wapate fursa.
ndio wenyewe hayo.
Kuna watu wengine wanakuja hapa chuoni, yaani mtu unakuta yuko chuoni hapa anakuja, kuna fursa anaiona, ndio inakuwa moja kwa moja arudi tena mtaani.
Ndio wenyewe hayo. Unataka upite siku hayo ndio wenyewe haya.
Yaani watu ambao tumezungumza nao ni moja kwa moja.
Sasa hivi utafiti ndio hatari kabisa.
Kwa hiyo nawaambia wakae wapambane, chuoni kuna fursa nyingi, wasije wakaangalia tu kwamba wamekuja hapa kwa ajili ya kusoma. Kuna connection hapa, kuna connection hapa mbalimbali, unajuana na watu mbalimbali, fursa zipo nyingi sana.
Nyota yako iko chini.
Kwa hiyo wapambane, wapambane kusema elimu, wapambane kutafuta.
Ukiona hivyo nyota yako iko chini ama juu?
Ni maneno ya kaka yetu ambaye ni mtahiniwa ambaye amemaliza hapa, ameweza kuzungumza vitu vingi. Kwa wewe ambaye ni mwanachuo bado uko chuo unasoma, Nadhani kuna hints umezipata ambazo zitakusaidia wewe kuweza kujua ni kitu gani unachotakiwa kufanya pale ambapo upo chuoni. See you next time. Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare ndani ya Mbwile J Media. Asante.